Kundi la wakweaji milima walikwea vilima vya Manga maarufu Gusii Ancestral Hills kwa njia ya kipekee ya kumwomboleza mwenzao Cheruiyot Kirui aliyefariki dunia alipokuwa kwenye harakati ya kuukwea mlima Everest tarehe 22 Mei mwaka huu. Chichi Josephine na taarifa hiyo.
Kama njia ya kumwomboleza mmoja wao, kikundi cha wasafiri na wakweaji wa vilima wanaojulikana kama Masters walipanda vilima vya Manga mjini Kisii siku ya Jumapili ili kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Cheruiyot Kirui aliyeaga dunia alipokuwa akiukwea mlima Everest mnamo Mei 22.
And today we're here doing a commemorative hike in honor of our colleague and friend Cheruiyot, who passed away on Mount Everest.
Kulingana na familia, baada ya mashauriano waliamua mwili wa marehemu Cheruiyot utasalia kwenye mlima wa Everest. Kulingana na kiongozi wa kundi hilo Evans Obare, kukwea vilima vya Manga ambavyo ni mwendo wa takriban kilomita 5.7 ni njia ya kumpa heshima za mwisho Cheruiyot kabla ya ibada ya misa ya kumbukumbu yake.
This is where our ancestors used to come and pray. More like the guys in Nepal who cherish Mount Everest and who take it as a sacred place for their community. So even as we're here today at Manga to celebrate the life of Cheruiyot.
Wakati huo huo, kundi hilo limetaka serikali za kaunti na kitaifa kuhifadhi na kutunza vilima vya kihistoria vya Manga kwani viko hatarini kuharibika kutokana na uchimbaji wa madini.
We have also realized that the last time we were here, the trails were very okay. But right now, it appears that the community does not conserve the trails. Like right now, we can see all over there is mining that is taking place. The environment here is degraded, and the people here are mining and they are harvesting the stones. And it's a challenge to the community to conserve the trails.
Chichi Josephine, TV47.